Ishu ya goli, maamuzi yamefanyika kwamba ni goli. Lakini hapa nina point ya kuwatetea waamuzi kwenye lile goli. Well, baada ya sisi
Kwanza tuambie ni goli ama ni offside?
ni offside. Ni offside.
Ni offside, clear offside.
Yes, ni offside.
Sawa, maana Pasco watu wanataka kujua bwana.
Ni offside, ni offside.
Okay?
Lakini nimewaelewa waamuzi au niliwaelewa waamuzi kwenye ile tukio. Sisi tunaoangalia kwenye TV tulipata faida ya kuangalia mara mbili, mara tatu, wengine mpaka mara nne, mara tano.
Mimi nilikuwa natazama mpira na baadhi ya watu, kuna mtu alivyoona tu akasema kwamba hili goli ni offside. Yaani ile kabla haijarudiwa, wengine wakawa wanambishia pale. Kasema subiri, akasema Stara nitafutie goli kwa watu wanapoposti. Hili goli ni offside. Yani tulikuwa tunabishana.
Sasa uwezo wa kung'amua matukio kwa namna hiyo concentration ndo hao waamuzi wetu sometimes wanafanya nini? Wana lack. Unajua kwa nini sisi tumefaidika na picha za marejeo kwenye lile tukio? Ni kweli Jean Othos Baleke ndo alikuwa mtu wa mwisho kabisa, yani kwenye ule mstari ambao beki ndo inatakiwa awe wa mwisho, hakuwa kwenye line moja na beki. Matokeo yake ukitoka kwa goalkeeper Chuma wa Coastal Union unamcount Jean Othos Baleke. Tafsiri yake alikuwa amesimama kwenye eneo ambalo tayari alikuwa ameshazidi.
Otea.
Hakutakiwa kufaidika na ule mpira. Lakini sasa kwa nini tukio limeamuliwa kuwa ni goli? Kwanza positioning ya mwamuzi mshika kibendera. Watu wanamlaumu mshika kibendera kwamba hakuwa kwenye eneo sahihi, lakini ukirejea kwenda kuangalia utamuona alikuwa kwenye eneo sahihi. Kwa sababu mshika kibendera inatakiwa asimame kwenye laini na beki wa mwisho au mchezaji wa mwisho wa timu inayozuia.
Exactly.
Sawa?
Okay.
Kwa hiyo mshika kibendera alikuwa kwenye eneo sahihi, lakini kwa nini lile tukio limewachanganya waamuzi wote wawili, mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni? Wakati mpira umepigwa, ni yule beki ilikuwa kwenye harakati za kuokoa of course.
Wakosa.
Yule beki wa Coastal Union amekwenda mpaka chini akaugusa ule mpira. Alivyougusa mpira ukawa unaelekea golini. Sasa kwenye kuwania ule mpira watu wawili kwa wakati mmoja walikwenda kucheza ule mpira. Beki mmoja wa Coastal Union ambaye alikuwa anamkaba Khalid Aucho. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri kwa Young Africans, lakini kwa bahati mbaya kwa Coastal Union, aliyefaidika na mpira ni Khalid Aucho. Kwa hiyo aliyetoa pasi ya goli ni Khalid Aucho. Sijui tunaelewana?
Kabisa.
Aliyetoa pasi ni nani? Khalid Aucho. Sasa hili ndo tukio ambalo waamuzi wetu hawakuliona. Light kama wangeona kwamba Khalid Aucho ndo ametoa pasi ya mwisho ya goli, ilitakiwa wawe na msimamo kwamba ili tukio ni nini? Ni offside.
Kwa hiyo
Yani
Ila wao kilichotokea sasa, wakati yule beki wa Coastal amesha kosea kwenye clearance, wakati anafanya clearance mpira ukaenda kati wa kwanza, beki wa kwanza, yes.
wa kwanza ambaye imetoka direct corner, Harub Mohamed.
Yes, wakati mpira umedondoka pale kwa Khalid Aucho na beki ambaye alikuwa anamkaba Khalid Aucho very tight kiasi kwamba walienda chini wote wawili.
Yes.
Sasa wao yale maamuzi yametoka wakihisi, kwa sababu sasa pale ni kuhisi, sio kwamba umeona.
Ndio.
Sijui tunaelewana, kwa sababu wangeona wasingeamuru kama ni goli. Sasa pale yawezekana wao walihisi kwamba beki aliyekuwa anawania mpira na Khalid Aucho ndo aliyefanya nini, aliyecheza mpira, au ama hawakuona kwa usahihi kwamba ule mpira umechezwa na mtu mwingine. Lakini ukiniuliza goli lilikuwa offside au alikuwa offside, mfungaji wa goli alikuwa tayari yupo kwenye eneo la kuotea.
Yani hapo Pasco, yani usahihi wa taarifa hapo ambapo unakuja mtu akiwa kwenye position, yani yupo kwenye sehemu ya offside, haijalishi mpira ameucheza ni nani, hiyo tayari ni offside.
Offside.
Akicheza beki wa Coastal Union ni offside, akicheza hata Khalid Aucho ni offside.
Sasa hapo hapo.
As long as amenufaika na mpira
Kwa hiyo sasa
Sasa
huo.
na haijalishi ni nani ambaye,
hapo hapo.
Ndio nasema as long as amenufaika na huo mpira.
yeah, tayari hiyo ni offside.
Sasa
Sasa ikija kwenye lile goli lilivyopatikana, mi kwangu kama mimi moja kwa moja nafikiri tu umakini wa assistant referee ndo ambayo ilikuwa changamoto, lakini kumwangalia official referee
Na nilikuwa nataka nije kumuuliza swali Pasco, anasema mwamuzi wa pembeni alikuwa katika position sahihi kwa sababu alikuwa
ya kutoa maamuzi.
alikuwa kwenye kona kule,
yani anasema kwamba watu wanasema kwamba mwamuzi hakuwa katika nafasi nzuri, lakini anasema alikuwa, alafu Pasco akasema alikuwa kwenye nafasi nzuri kwa sababu alisimama na beki wa mwisho. Kama amesimama na beki ya mwisho na yani mstari wake umenyooka kwa beki wa mwisho, sasa itakuwa kumuona kwamba Jean Baleke amezidi.
Sasa issue inapokuja, beki wa mwisho alikuwa ni nani?
yani
Beki wa mwisho alikuwa ni yule ambaye tayari alikuwa chini yupo na Khalid Aucho. Sijui tunaelewana. Ni sahihi, ni sahihi.
hakuwa yule wa mwisho.
Huyo ndo alikuwa wa mwisho kwa sababu Huyu tunayemhesabu kwamba wewe unayemchukulia kwamba alikuwa ni mtu wa mwisho, hata ukienda sasa hivi kwenda kuangalia picha za marejeo, unayemhesabu kwamba alikuwa mtu wa mwisho amekuja wakati mpira unapigwa ule. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida tu, hata ungesimama upande gani, Jean Othos Baleke unamuona kabisa yupo kwenye offside position. Sasa tunaposema umakini unapotakiwa ni kwamba wewe assistant referee unatakiwa kutoa maamuzi sahihi kwenye yale maeneo kwa ajili ya kumsaidia refa wakati, kwa sababu refa wakati muda mwingine kwenye eneo analosimama huwa ni ngumu sana kuamua matukio kama yale, na ni mara chache sana huwa ni ngumu, yani ni ngumu obvious mwamuzi wakati kuamua matukio ya offside. Sasa kuna kitu pia nilitaka nikusahihishe kwamba inapotokea beki aidha angekuwa mchezaji wa Yanga ndo kaugusa mpira, angekuwa beki wa Coastal Union ndo kaugusa mpira kwenye ile tukio, alafu Jean Othos Baleke amekwenda kunufaika nao, kwamba ilitakiwa iwe ni offside ya moja kwa moja, si ndo alichozungumza. Sasa zipo scenarios yapo kuna situation ambazo zinaweza zikafanya huo mpira ukawa ni offside ama sio offside. Mfano huo mpira umepigwa, wewe beki lengo lako halikuwa ni kuokoa, ila umeamua kurudisha back pass. Mchezaji ananufaika nao hata kama alikuwa kwenye offside position. Lakini huo mpira kama umekugonga wakati upo kwenye harakati za kufanya nini, za kuokoa, hapo mwamuzi anaamua kama ambavyo amesema Simba.
Sawa, kwa upande wako Mudhakir.
Yaani kwa upande wangu mimi kwanza nafikiri kwa kiasi fulani goli nisingeweza kumlaumu William Abel.
Upo sahihi kabisa, upo sahihi.
Ila kwangu mimi assistant referee ndo ambaye naona kidogo ana changamoto, kwa sababu sio tukio la kwanza, ana tukio la pili ambapo ile walinufaika Young Africans pia.
Sio kidogo, sio kidogo.
Mudathir ilikuwa ni mpira wa kona, haukuwa yani ile haikuwa kona. Mtu wa mwisho kugusa ule mpira alikuwa ni Mudathir. Lakini Raisman yuko pembeni. Kulingana walikuwa kwenye kashikashi, amesumbuana na zile mabek defenders wa Coastal Union. Mwisho wa siku defender wa Coastal Union amegusa ya kwanza, ya pili kagusa Mudathir, ya tatu pia akagusa Mudathir, mpira kwa umetoka. Kuna wachezaji ambao walikuwa wanafanya warm up wa Young Africans wakaonesha mikono juu ishara kuomba kona. Pia Mudathir pia akawa ameomba hivyo. Mwisho wa siku ile assistant referee kaeka kona, lakini haikuwa kona. Wale wachezaji wa Coastal wali react kwa kiasi kikubwa tu. Pia ukija kuunganisha sana tukio la goli lilipokuja kuwa kwamba hata yule assistant referee alikaa kwenye eneo ya kona kabisa pale inapopigiwa kona, ina maana amekaa kwenye eneo ambao anamuona yule beki wa mwisho kabisa, sehemu ambayo amesimama anaona kila kitu.
Yaani anaona kila kitu.
Kwa hiyo kama ambaye ikiwa kama professional wako, nafikiri ndo angekuwa mtu wa kwanza kungamua kama alivyoweza kungamua goli la Coastal Union ambalo limepatikana la offside, kwa sababu yani unakuwa mwisho umekaa mwisho pale na hata mpira wakati unafika wewe bado ulikuwa unaweza kuona, kwa sababu upande wa Jean Baleke pia sio tu kwamba alisimama, hata mpira ulivyokuja alionyesha kuna ishara kwenda kuufuata and then ndo akaweza kushoot. Kwa hiyo unaona kiasi gani kwamba ameweza kumove kutoka kwenye ile goal line hadi akasogea akaweza kuupiga ule mpira na ikaweza kuwa goli. Kwa hiyo ukiangalia sisi referee ndo alikuwa na changamoto kwenye moment kama mbili au tatu kwenye wakati tofauti. Kwa hiyo ukifanya assessment, yani ndo unaweza kaona changamoto ya au umuhimu pia wa hii teknolojia ya VAR.